Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Kenya nyote mnaonisikiza. Kwa kweli ni masikitiko kwa bandari hii toka 1963 haijamfaidisha mpwani, na wametuambia 75% itakuwa ni wenyeji, lakini tukitafakari kaunti hii ya Mombasa haitii lolote, na wananchi wanaoajiriwa katika bandari hii wengi wao sio kina sisi. 75% hii tunahoji ni pwani tu peke yake, kule kwengine hakuna 75%. Tumeona juzi rais anafungua bandari ya Lamu, kuna takriban vijana 100 wameandikwa ndani ya Kisumu. Lamu ni wangapi? Kwa hiyo haya ni masikitiko kwa mpwani, kwa kuwa na chama na huku anasulubu na chama. Hii tunasikitika sana kwa viongozi tulionao ndani ya Kenya ama ndani ya Mombasa, ndani ya pwani, hawajielewi matatizo ya watu wao. Nikisema hivi ndugu yangu, kuna watu kwa sasa wanatarajia kupigania nyadhifa tofauti tofauti, lakini je, hizi shida nilizonazo mpwani anazielewa? Leo kuna mnazi, kuna mkorosho, kuna mambo mengi, mpaka Kenya Meat Commission hapa imeuawa. Walioua hii Kenya Meat Commission ni kina nani? Walioua hii mitambo yote ya pwani ni kina nani, ndugu zangu? Kwa hiyo tutafakarikini ya kwamba hawa watu tuko nao sisi, lakini kwa nini sisi tugandamizwe mpaka leo? Leo tumeona Raila Odinga alivyofanyiwa ndani ya Kisumu. Ni aibu kwa mpwani kumfuata Raila Odinga nyuma nyuma, na huku yeye anadidimizwa na Raila Odinga. Raila Odinga huyu huyu ndio aliwaambia kina Joho na Kingi kuwa wajitenge, ndio akapata nguvu, akapata handshake. Je, mbona hakumwambia Raila Odinga kuwa wapwani na wao waangaliliwe? Leo tukiangalia SGR imefuta watu wangapi? Leo kuna kampuni kadhaa wa kadha ndani ya Mombasa zimehamishwa, zimepelekwa wapi? Kwenye bandari ya huko bara. Sasa ni masikitiko ndugu zangu wa pwani kufata mkia ambao sio wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni safari hii mpwani ni lazima aanguke kwa independence. Independence ndio suluhisho. Tumemwona Mohamed Ali na independence miaka 3, angalieni kazi aliyoifanya. Ameshinda hata gavana wa Mombasa kwa kazi aliyoifanya. Sasa je, hizi pesa kwani zinaenda wapi zikijiletwa ndani ya Mombasa County? Alafu huku wanatuambia sisi kuwa tutaheshimu mahakama rais. Mahakama rais, unavunja katiba, unanajisi katiba. Na tumeona Maraga alivyosema kuwa swala la gender rule rais ulilivunja, ungevunja bunge. Kwa hivyo serikali hii kumaanisha iko kinyume na sheria, haiko kikatiba, kwa sababu lazima rais ungevunja bunge, lakini kwa vile uvunji bunge uendesha serikali hii iko kinyume na katiba. Kwa hiyo mimi sioni ajabu ya majaji hawa kutishiwa, na majaji wanapotishiwa ndio wanapata hari ya kuibwaga hii BBI. Na sisi tunawaambia wa majaji tuko pamoja na nyinyi, sisi raia tuko pamoja na nyinyi. Lakini sikitiko kubwa ni ndugu zetu wa Lamu vile wanavyonyanyaswa na wakazi wote wa Mombasa, ya kwamba poti makazi mengi, kwa nini mpwani hastahili kuingia kwa makazi? Na sisi pia tuna elimu kama ile ile, na ile ajenda tuliyokuwa nayo sisi ni kubwa sana na tamaa ya poti hizi. Lakini leo poti hii hata basar haitoi ndani ya pwani, hata barabara mbili tatu hazitengezwi ndani ya pwani. Watakuja fanikiwa ndugu zetu wa Lamu. Kwa hivyo nyinyi wa Lamu ndugu zangu, mwamke vile sisi ndugu zenu wa Mombasa hatufaidiki na bandari hii, nyinyi wa Lamu ndio mtanufaika. Kwa hiyo ni wajibu sisi tuungane kama jamii moja, ndugu moja, kutetea vizazi vinavyokuja, sio tuachiwe tu kula mboka, kula unga, kuvuta bangi. Hii haiendi bosi. Kwa hiyo tunakemea jambo hili sisi vijana kuingia katika mambo ambayo hayafai. Lakini kwa hiyo lazima serikali ije na mfumo mpya kuamsha wananchi wa Mombasa County. Mpaka leo uwanja Mombasa Municipal Stadium haujafunguka, na serikali kwa nini haiulizii? Na fedha zilitengwa. Kwa hiyo hii ni aibu, Mombasa inazorota, Kisumu inaendelea, na pesa zilitengwa nyingi sana za uwanja huu Mombasa Municipal Stadium. Kwa hivyo mimi natoa changamoto kwa gavana Mombasa, kama zile fedha ziliporwa ziregeshwe na uwanja huu upatiwe kontrakta mwingine. Kwa hiyo tumeona kaunti ya Mombasa imefidisi wananchi wa Mombasa mpaka kopesi zetu. Kwa hiyo sisi tunawaambia jamani, mambo haya ni lazima mpwani amke na independence mwaka huu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu.